Donald Trump ni kama vile anaona maendeleo ya Iran yanaweza yakawa tatizo kwa Marekani na Israel. Wakati huu anatengeneza vikwazo vingi kwa taifa hilo la Iran. Wakati Iran ikiendelea na uzalishaji wa silaha mbalimbali ambazo majasusi wa Marekani wamegundua kwamba ni silaha hatari, sasa imeamua kuanzisha vikwazo dhidi ya silaha hizo. Licha ya kwamba haizalishi nyuklia, lakini baadhi ya silaha zinaonekana kuwa ni hatari na kwamba katika siku zijazo ikiwa itatokea vita kati ya Israel na Iran, huenda silaha hizo zikatumika na kusababisha matatizo makubwa ndani kabisa mwa Israel. Idara ya hazina ya Marekani imetangaza vikwazo vipya ambavyo vimesainiwa na Rais wa Marekani Bwana Trump, ambavyo vinalenga mpango wa baadhi ya silaha ambazo hazikutajwa pamoja na ndege zisizokuwa na rubani za Iran kama sehemu ya kampeni ya shinikizo la juu iliyorejeshwa na Rais Donald Trump mapema mwezi huu. Vikwazo hivyo vinalenga mashirika sita yaliyoko China na Hong Kong ambayo hazina ya Marekani imeshutumu kufanya kazi kama kampuni za mbele kuwezesha ununuzi na usafirishaji wa vifaa muhimu vya angani UAV kwa niaba ya kampuni mbili za Iran zinazohudumu kama wasambazaji wakuu wa ndege hizo zisizokuwa na rubani za Iran na program za makombora ya Bells, hazina ilieleza siku ya Jumatano. Taarifa zaidi zinaelezwa kwamba Iran wakati huu imekuwa kiteknolojia na inazalisha silaha hatari zaidi ambazo zikifanyiwa mashambulizi hakuna ambaye anaweza kazizuilia. Wakati huu Bwana Trump ameamua kushughulikia mfumo wa ulinzi wa makombora wa Israel wa Iron Dome na kwamba unafanyiwa maboresho zaidi kwa ajili ya kukabiliana na silaha hizo za Iran. Iran inaendelea kujaribu kutafuta njia mpya za kupata vipengele muhimu vinavyohitajika ili kuimarisha mpango wake wa silaha za ndege zisizokuwa na rubani kupitia makampuni mapya ya mbele na wasambazaji wa bidhaa za nchi ya tatu. Hata hivyo, imesema kwamba wakati huu kuna idadi ya nchi zaidi ya 30 ambazo zimeamua kushirikiana na Iran kununua silaha zake baada ya kugundua kwamba ni silaha nzito, lakini inadaiwa kwamba silaha hizo zinauzwa kwa gharama ya juu kuliko silaha zozote tofauti na zile za kutoka nchini Urusi. Marekani pia imesema hatua mpya dhidi ya Iran inaunga mkono kampeni ya shinikizo la juu zaidi la Rais Trump dhidi ya Iran. Trump alizindua kampeni hiyo wakati wa muhula wake wa kwanza madarakani baada ya kuiondoa Marekani kwenye mkataba wa kihistoria kuhusu mpango wa nyuklia wa Iran. Mwaka 2018 alianza tena kampeni hiyo mapema mwezi huu, wiki mbili tu baada ya kurejea katika ikulu ya Marekani. Lakini wachambuzi wa mambo wanadai kwamba mpango wa Donald Trump ni katika kuona kwamba Iran haizalishi silaha nyingi na za kisasa, lakini pia mpango wake ni kuona kwamba Iran isiwe moja kati ya mataifa makubwa ulimwenguni yenye uwezo wa kupambana na Marekani. Lakini wachambuzi wa mambo wanasema kwamba licha ya kwamba Marekani ni taifa kubwa ulimwenguni, lakini lilipeleka silaha nzito nchini Israel, lakini silaha hizi hazikuambulia kitu mbele ya Iran, hasa ulinzi wake wa kuzuia makombora ambao ulipelekwa ulinzi wa THAAD. Kadhalika inadaiwa kwamba Iran ndio ambayo imetoa makombora kwa makundi ya wapiganaji hasa ya Hizbullah, lakini pia makundi ya Hamas na Wahouthi kutoka nchini Yemen, na kwamba makombora yao yalirushwa na kuhakikisha yametua katika maeneo husika na kuleta madhara makubwa huko Israel, na kwamba ulinzi wa anga haukuweza kuyadungua makombora haya, na huu ni ule wa THAAD ambao Marekani iliongezea kwa ajili ya kuilinda Israel baada ya Iron Dome kushindwa kuyadungua makombora yaliyorushwa kutoka nchini Iran. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe chaneli hii. Naitwa Adam Hussein.